Ni mkakati wa ofisi pia kusimamia wachimbaji kushiriki maendeleo ya jamii. Kwa upande wa pili ni kwamba halmashauri na wenyewe wana mikakati yao ambao wanayo, ambao sasa inaingiliana sasa na mikakati yetu ya kiofisi. Sisi kama ofisi tulipanga mkakati mapema sana mwezi wa 7 wakati tunaanza financial year, kwamba sasa ifike mahala wachimbaji wa maelani sasa baada ya kuwa na zile lawama za awali kwamba hawashiriki maendeleo ya jamii, wanatorosha, hawajengi maelani, sasa tuwape elimu pia tuwashirikishe hiyo swala, waanze kulitekeleza kwa kicho kifungu cha sheria kwa kuwashirikisha TAMISEMI ambao ni wilaya ya Simanjiro. Kwa sasa na wilaya wenyewe katika kuandaa mikakati yao ya elimu mwakani, pamoja na kwamba muda ulikuwa umeenda, wakaona watushirikishe ofisi ya madini kama wadau wakuu katika wilaya. Kwa hiyo tushirikishe, tukaungana katika mwato, tukagongana katika zile mikakati. Na katika kukaa vikao vya ndani ambao tulikaa tarehe 26 na viongozi wa wilaya kwenye wale watu wa kamati ya elimu na afya, nadhani kitu kama hicho. Ikaonekana sekta ya madini ndio yenye uwezo wa angalau 70% wa kuchangia maendeleo ya elimu. Na kikubwa sasa ni kwamba kuna crash program ambayo imetokea kama dharura, kwamba kuna wanafunzi wamechaguliwa kwenda kidato cha kwanza mwakani zaidi ya 600, yaani kwa 700, ambao mpaka sasa tuna mwezi mmoja shule zifunguliwe, lakini haijulikani wataingia madarasa yapi. Sasa katika hii cash program ambayo sasa ilionekana kwamba ni kubwa na ni ngumu, na hao kama halmashauri waliplan kuchangisha kila mwananchi, kulikuwa na kiwango ambacho kilitengwa kuanzia 5,000 na kuendelea. Lakini bado sisi tuliona, tulipiga picha ya ofisi ya madini kwamba haitoshi hiyo hela, yani ni ndogo sana. Alafu madarasa yatakuwa ya dharura ni madarasa 10. Lakini budget kwa jumla yake ni milioni 200. Tukasema hiyo hela haitatosha, haitaweza. Sasa sisi tu intervene kama ofisi ya madini, kama wadau, na kwa vile tumealikwa pia wameshatutambua kihalali, tushiriki kwa 100%. Tulisimamia zoezi hilo, madarasa yajengwe, madawati yapatikane na wanafunzi waweze kuingia. Ndio maana umeona sasa, kwa sababu sisi ni wadau wakubwa, tumeitisha vikao kwa awamu. Tumeanza kuitisha wachimbaji na wenyewe kwenye makundi mawili, wanaozalisha na wasiozalisha. Lakini wanaozalisha wakati makundi mawili, wenye uwezo na wasiokuwa na uwezo mkubwa. Pia tumeita kundi la nne ambao ni wafadhili wa migodi. Kundi jingine ni wafanyabiashara wadogo wadogo, brokers. Na kundi la tatu sasa ni wachimbaji wote wa kawaida na wananchi wa kawaida. Katika makundi yao sasa tumegawanya na tumeweka kiwango tofauti kulingana na hali ya maisha ya kundi husika. Hatukutaka tuwawape kiwango kinachofanana sababu maisha tunajua ni tofauti sana. Na hata ulipaji wa kodi ufanani pia. Kwa hiyo tumeweka viwango kila kundi kulingana na status yake na hakuna mtu aliyeonewa. Na ndio maana katika makundi yote hayo manne tumeona naweza kukusanya milioni 100 zaidi ya milioni 160. Na mahitaji ya halmashauri ya katika madarasa peke yake ni milioni 200. Kwa hiyo tukifanikiwa kukusanya hizo hela, ina maana tumeshawezesha katika kiwango cha asilimia zaidi ya 80. Kwa sisi tumeamua sasa kushirikiana nao bega kwa bega kama wadau wakuu, pia kama serikali, sababu sisi ni serikali.
Mimi nampongeza RMO. Tulishakuwa na ma-RMO wengi tu amepita hapa, lakini yeye amekuwa muasisi wa mambo kama haya. Najua jamii hii haijaelimika, haijui kwa undani haya mambo, lakini yeye kwa sababu anajua hakuyanyamazia, aliyasema, na sasa tunaenda kuyatekeleza kwa sababu tunajua ni kwa manufaa ya kwetu. Yeye ni mtu wa kuja, kuna siku ataondoka, na yeye naamini kwamba kumbukumbu yake itabaki tu kwamba yeye ndio muasisi wa mambo haya ya maendeleo ya jamii hii. Kikao hiki kililenga kuchangia maendeleo ya jamii, na sisi kama wadau uchimbaji wa madini haya ya Tanzanite tuliona ni jambo jema kuchangia maendeleo ya jamii ya kwetu. Tunaamini siku zote unapofanya uwekezaji ni jukumu lako kuhakikisha kwamba manufaa yanashuka chini kwa jamii iliyozunguka maeneo yale ya uchimbaji. Na sisi tuliposikia leo kikao hiki kimeitwa kwa sababu hiyo, tulifarijika sana na tulijitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba lazima tuchangie. Ni majukumu ya kwetu, kwa hiyo lazima tuyatekeleze. Jamii iliyozunguka madini ya Tanzanite kwa asilimia kubwa ni jamii ya kifugaji ambayo sasa wanahitaji mkubwa sana mambo ya elimu. Kwa hiyo tuliposikia kwamba lazima tufanye haya mambo ya kuchangia hasa elimu au mambo yote ya maendeleo ya jamii, tulihudhuria kwa sababu ni jambo jema. Rasilimali madini ni rasilimali yenye mwisho. Tunajua kuna siku yataisha, na tulitaka siku ya kiisha tuwe na kumbukumbu ya kwake.
Kwamba kuna siku madini yalichimbwa na jamii au miundombinu haya tunayoona katika jamii ni matokeo ya uzalishaji wa madini yaliyokuwa yanachimbwa hapa. Kwa hiyo tuliona ni jambo jema sana.